Raia wa Chad wamempungia mkono wa buriani ya milele Rais Idriss Deby aliyefariki siku moja tu baada ya kutangazwa rais mteule wa taifa hilo, rais aliyeitawala Chad kwa miaka 30. Kifo cha Deby kimeacha uongozi wa taifa hilo ambalo huzungumza Kifaransa kama lugha rasmi katika hali ya atiati, waasi na upinzani ukipinga uteuzi wa mwanawe Jenerali Mahamat Deby kama kiongozi wa mpito kwa miezi 24 kabla ya uchaguzi mwingine kufanywa. Patroba Ojwang' ana taarifa hii kwa ukamilifu.
Tukianzia barani Afrika, Idriss Deby ambaye amekuwa rais wa Chad amezikwa Ijumaa ya Aprili 23 katika jiji kuu la taifa hilo Ndjamena kufuatia kifo chake Jumanne. Deby alifariki kutokana na majeraha aliyopata alipokuwa anapambana na waasi waliokuwa wanapigana na majeshi ya Chad wakati alipokuwa ameenda kutembelea majeshi hayo. Deby ambaye ameongoza Chad kwa miaka 30 alikuwa ameshinda uchaguzi wa Jumapili japokuwa alipata upinzani mkubwa kutoka kwa asilimia kubwa ya raia wa Chad na upinzani. Rais kutoka mataifa kama vile Niger, Mohamed Bazoum, rais wa Guinea Alpha Conde na rais wa mpito wa Mali Bah Ndaw walihudhuria mazishi hayo. Hata hivyo, waasi pamoja na upinzani nchini humo umepinga kuteuliwa kwa mwanawe Rais Deby, Jenerali Mahamat Deby Itno, kufanywa kiongozi wa mpito wa taifa hilo na kusema kuwa hayo ni mapinduzi ya kitaasisi na kwamba Chad sio ufalme. Kwingineko, maelfu ya watu nchini Marekani wiki hii walishangilia na kuelezea furaha yao baada ya hukumu ya kwanza iliyompata na hatia afisa wa polisi wa kizungu Derek Chauvin kufuatia mauaji ya mtu mwenye ngozi nyeusi George Floyd kule Minneapolis, Minnesota.
I feel relieved today that I finally have the opportunity for hopefully getting some sleep. A lot of days that I prayed and I hoped and I was speaking everything into existence. I said, I have faith that he will be convicted.
This is a new day. This is something beautiful. This is something different. It's finally some little piece of justice.
Today, we feel a sigh of relief. Still, it cannot take away the pain. A measure of justice isn't the same as equal justice.
Today's verdict is a step forward. I just spoke with the governor of Minnesota, who thanked me for the close work with his team. I also spoke with George Floyd's family again. A remarkable family of extraordinary courage. Nothing can ever bring their brother, their father back. But this can be a giant step forward in the march toward justice in America.
Hata hivyo, Rais Joe Biden alisema kupatikana kwa hatia kwa Chauvin kwa mauaji ya Floyd kunaweza kuwa hatua kubwa katika vita dhidi ya ubaguzi wa kimfumo na rangi nchini humo, lakini hilo pekee halitoshi. Biden aliyekuwa akizungumza katika ikulu ya White House akiwa na makamu wake Kamala Harris muda mchache baada ya mahakama kumtia hatiani Chauvin kwa mashtaka matatu ya mauaji, alisema Marekani haipaswi kutosheka na hukumu hiyo pekee, bali kufanya bidii na kuhakikisha mfumo mzima umebadilishwa. Patroba Ojwang' nikiripotia Dira ya Hope TV.